Nafikiri tumesikia taarifa zikianza kuzagaa kuonyesha kwamba klabu ya Simba inakwenda kuachana na huyu golikipa kutoka Brazil ambaye alikuwa amejiunga na timu si muda mrefu, hata mwezi haujafika, na ndio ilikuwa anakuja kuchukua nafasi ya Aishi Manula ambaye kimsingi saizi anauguza majeraha yake, na lazima timu iweze kuwa na makipa ambao watakwenda kuisaidia timu katika mechi za awali kuanzia kwenye ligi, kwenye klabu bingwa na michuano mingine ambayo Simba atakwenda kushiriki. Lakini hii ghafla nasikia kwamba golikipa amepata shida na pengine hata kuwa sehemu ya kikosi kutokana na majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo hii imekuwa imezua taharuki, imezua maswali mengi. Ukiangalia muda ambao amekuja kwenye klabu ya Simba ni almost 2 weeks lakini toka saa hizi toka amefika, lakini pia haya majeraha hayakuwekwa bayana ni majeraha ya namna gani ambayo yameweza kumsumbua, na wengine wakaenda mbali wakasema pengine uongozi wa benchi la ufundi alikuweza kuridhika na kile ambacho alikuwa kikitoa, huku wengine wakiwaza kama pengine inawezekana ikawa ni kutokana na sababu za kanuni. Sababu ukiangalia kwa mujibu wa kanuni zilizopita zilikuwa nataka walau mtu ambaye anatokea kwenye bara la Amerika Kaskazini au Kusini awe anachezea kwenye ligi daraja la tatu na kuendelea na sio chini ya hapo. Lakini kwa taarifa za ndani, wale kipa ametokea ligi daraja la nne la kule, kiasi kwamba inakuwa inakinzana na vile ambavyo vigezo au kanuni ambazo tuko nazo. Kwa hiyo yote zimekuwa ni scenario ambazo zimeibuka, lakini mwisho wa siku viongozi wa Simba ndio wanaweza wakawa na undani wa taarifa husika na kuweza kujua kitu ambacho kimepelekea pengine waweze kumwacha. Mimi swala majeraha kidogo napata kwa kasi, kwa sababu muda ambaye amekuja nafikiri atakuwa alichukua vipimo vya afya kuonyesha kwamba yuko fiti, na kama ingekuwa ameumia kwenye sehemu ya mchezo basi ungeweza kupata hiyo taarifa ya daktari kuonyesha kwamba kwa alikuwa ameumia na pengine angeweza kwenda kukaa muda mrefu na kufanya Simba wachukue maamuzi mengine ambayo wameweza kuyachukua.
Sasa muda umeshaisha, muda umeshatamatika, tuna saa chache kuweza kufungwa dirisha la usajili. Pengine hali ya Simba itakuwaje? Najua mara baada ya kuzungumza na wewe Bwana Dominick Salamba hivi nitamtafuta Bwana Ahmed Ally, afisa habari wa Simba kuzungumza naye katika hili. Lakini jicho la kiuchambuzi tayari watu wapo katika pre-season tayari wameshatoka huko, wapo mbali kweli kweli. Simba wataweza kupata golikipa bora kwa muda mchache huu ambao umesalia?
Nafikiri hiyo sio tatizo, kwa sababu ukiangalia mpaka wanafikia maamuzi hayo, maanake tayari wameona kuna alternative, kuna mbadala ambao wanaweza kaufanya, lakini pia wachezaji wako wengi wenye ubora. Kikubwa tu ambacho pengine kinaweza kaenda kawakosi ni gharama ambayo watakwenda kuitumia. So swala la kusajili unaweza ukasajili hata dakika ya mwisho, ni swala lakini kitu ambacho kitakwenda kukukosi ni ile gharama ambayo pengine utakwenda kutumia itakuwa ni gharama kubwa, kwa sababu wewe utakuwa na uhitaji zaidi kuliko yule ambaye unamhitaji. Kwa hiyo nafikiri sehemu kubwa ambayo itakwenda kuathiri ni kwenye gharama, kwa maana ya wachezaji bado wapo wenye ubora wa hali ya juu, na naamini kwamba ni timu ambayo ina jopo kubwa la viongozi wenye weledi, lakini bado ina timu nzuri ya scout, wanaweza kwenda kufanya kwa haraka na pengine kupata mtu ambaye atakuja kuziba hilo gepu. Kwa hiyo kama ni hasara au ni shida ambayo itakwenda kupatikana, itakuwa tu kwenye bargaining power, kwa sababu unakuwa hauna muda mrefu wa kumlegeza mtu, muda mbakia mchache. Kwa hiyo kile atakachokitamka itakuwa wakati mwingine uweze kulipa tu ili kuweza kuendana na muda na kuweza kusecure nafasi ambayo kimsingi ni muhimu sana katika klabu ya Simba, hasa katika msimu ambao unakwenda kuanza, kuzingatia wanaingia wakiwa na nguvu kwenda kuwania ligi, kuwania ngao ya jamii, lakini pia kwenda kwenye klabu bingwa walau waweze kufika kwenye nusu finali kama walivyokuwa wakatarajia katika siku za karibuni.
Sasa huu ni uzembe wa namna gani kwamba klabu kama Simba ambapo mara kwa mara imekuwa ikishiriki michuano ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika na michuano mingine mikubwa, kutafuta kipa ambaye anatajwa kuwa daraja la 4 huko na hata kikanuni kidogo inakuwa ni vigumu, na kweli Simba inashindwa kuweka fedha mezani kumpata kipa ambaye ataendana na kile ambacho anakitafuta.
Lakini najua hapa ni ndio swala ambao watakiwa timu zetu viongozi waweze kulitilia mkazo na pengine kuweza kuchukua kama ni somo, kwa sababu siku za karibuni tulisikia Simba wakitangaza kwamba wampata chief scouting ambaye atakwenda kuwasaidia katika masuala ya kuweza kung'amua vipaji mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna haja ya kuimarisha hiyo idara, kwa sababu scouting sio tu pengine kuangalia tu ubora wa golikipa au mchezaji mwingine yoyote, itakuwa inakwenda mbali na kuweza kuona mwenendo mzima. Lazima uwe una rekodi za muda mrefu za kuweza kufuatilia hali ya mchezaji, mazingira yake, na kama anaweza kwenda kufiti katika sehemu husika. Kwa nafikiri hiko ni moja ya viashiria kwamba bado tuna kazi ya kufanya kwenye kutafuta wachezaji wenye ubora. Ni kama vile tunakuwa tunabahatisha, kama unaweza kwenda kuchukua mchezaji ambaye ndani ya wiki mbili unagundua kwamba ana majeraha ya muda mrefu au anakuwa sababu nyingine ambazo zinamfanya asiweze kutumika, maana yake kuna sehemu bado hapajakaa sawa, ambapo ni vyema sasa Timu zetu zikaamua kuwekeza nguvu kwenye kutafuta usajili ambao hautakwenda kuleta hasara, lakini pia utakuwa na tija kwenye timu zetu katika mashindano ambayo wanakwenda kuwania.